Najua kwamba tumekaa hapa, wengine wetu hakuna wageni isipokuwa ndugu wetu pale, hakuna wageni wengi, na tumefundishwa neno hapa, tumefundishwa neno. Jeria amekuwa ametufundisha neno na tumefundishwa neno vizuri. Kwa hivyo ni kurudia tu kidogo yenye tumekukumbusha yenye tumefundishwa. Kwa hivyo nataka tujue ya kwamba sisi ni generation ambaye ni teule ambaye Mungu aliona ya kwamba inafaa achague watu, atafute watu na akakupata na akanipata ili tuwe watu ambaye wa kumtumikia. Na tunapoangalia ni kwamba tuangalie katika Mathayo 18:7 hapo 7 up to 13. Nikiangalia nasema kwamba tuendelee na kusimama imara, si kama utatuwekea hapo. Tusimama imara Matthew, katika kitabu ya Matthew 18:7-13. Na ni wakati Yesu alipokuja hapa duniani, alikuja kwa ajili yako na mimi. Akitoka kwa Mungu. Ilikuwa mpango wa Mungu wewe uokoke, mimi na wewe tuokoke, ili tusimamie Mungu duniani. Inasema hivi, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja. Hayana budi kuja. Mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Tusonge mbele. If your hand, basi mkono wako au mguu wako ukikosesha, ukate utupe bali nawe. Ni afadhali uingie katika uzima ukiwa umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Yesu alikuwa anapeana hapa hii maneno juu akionyesha umuhimu wa wokovu. Ati ni afadhali mkono uingie katika mbinguni bila mkono moja ama mguu moja, akionyesha kwamba umuhimu ni vizuri kama ndio inakufanyisha ukosee, ni afadhali. Alikuwa anaonyesha kwamba umuhimu wa ufalme wa Mungu, na hii jambo ndio ilimleta duniani. Tukisonga mbele hapo, naona ya kwamba alikuja akasema, kuna mahali anasema ya kwamba kama mbuzi yako moja imepotea, unaacha hizo zingine zote unaenda kuitafuta. Na nikaangalia nikiona ya kwamba si mimi na wewe tulikuwa watu wa kupotea, hatukuwa watu ambao wamekubalika katika ufalme ule. Yesu alikuja ili akutafute na akakupata, na ndiposa tuko pamoja hapa tukishikilia Mungu katika manyumba zetu, katika nchi yetu na hata katika maeneo penye tunafanya kazi. Na tukaangalia tukaona ya kwamba kama sio hivi, kama si wokovu wako singekupata, kama si wokovu wako, kama si Yesu alikuja akaniokoa, hatungepatana na wewe. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tunajua kwamba ni kazi ya Mungu aliyoifanya kumtuma Yesu Kristo ili yeyote ambaye atakaye muamini asipotee bali awe na uzima wa milele, na ni mimi na wewe. Kwa hivyo sasa ile kitu nilikuwa ni kwamba tujue ya kwamba sisi ni watu ambaye tumeteuliwa, ni taifa teule ambaye inakubalika na ambaye inasimamia Mungu duniani. Kwa hivyo na ndiposa unapoomba Mungu anakusaidia. Unapoingia kwa shida, Mungu, unapomlilia Mungu anakusikia. Unapogonjeka, Mungu anakuponya. Unapo kuingia kwa shida yote, ama mtu hata maandiko ikituambia kwamba hata mwingine akikuingilia, wewe achana na yeye, Mungu atakutetea. Sasa kitu ni kwamba tunaenda na hiyo mienendo. Sisi wateule tunajua hiyo, na ndiposa nasema ya kwamba ni tukumbushane, sababu tumefundishwa. Hakuna kitu ambacho hatujafundishwa. Sababu ni hapo unaangalia kuna ya kwamba dunia nayo imechafuka, iko na mambo mingi. Kwa pale penye tunaishi, watu ambao tunakaa nao, ndugu zetu na dada zetu, pale penye tunafanya kazi kuna michafuko.
Je, tunasimama katika ile mwito tumeitwa ya kwamba tumsimamie Mungu katika nyumba zetu, katika kanisa letu, hata kanisa nchi yetu. Tunasimama kwa hilo mwito. Hiyo ndio jambo ambalo tuko nalo, ili maana ya kwamba alipotuita Yesu Kristo ni mtakatifu na Mungu ni mtakatifu. Anataka tudumu katika maisha ya utakatifu ili tuandamane naye. Bila utakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nikaangalia nikaona ya kwamba ni vizuri tukumbushane, sababu neno tumefundishwa na tunaendelea na kufundishwa, na ni vizuri ninapotazama hata nikasema ya kwamba ningependa kuona mwenye nilipata mwenye aliingia kanisani hili 1994. Kunaye moja 1994 hapo? Hakuna. Na 1995 hakuna. Oh, nilikuwa nataka mwenye 1996. Hakuna mwenye alikuja 1996 hapa. 1997. Okay, sasa. Okay, ni vizuri. Sasa nasema kwamba nilipookoka kuna ndugu nilipata kanisani nikiwa kijana kama Mungai. Na nilipotazama nikaona ya kwamba hakuwa amesimama vizuri. Ni ndugu alikuwa anaitwa Baba Mungai, Baba Mungai alikuwa mzee kama mimi saa niko hivi. Na unapotazama unaona ya kwamba hakuwa na hiyo nini ya Mungu, hakuwa na hiyo bidii ya kufanya kazi ya Mungu. Na nikamwambia mimi sasa nilipotazama maisha yake nikasema Mungu nisaidie, hata nitakapokuwa mzee nisikue baridi hivyo. Na ninaendelea kuomba Mungu sababu bado sijazeeka hivyo. Bado ninasonga. Kwa hivyo wale wadogo tujue kwamba Mungu yuko, na kuna wale walipita njia hii mbele yetu, na ni kweli walifanya mambo mema mbele ya Mungu. Ninapotazama tukiangalia katika maandiko tunajua kwamba tukiangalia katika kitabu ya nini? Kitabu ya Joshua 7:6-13. Kama ninavyowaambia kwamba sisi wafanyi ni watoa dhabihu, ni wasimamishi wa kazi ya Mungu. Kwa hivyo wewe ndio unatoa dhabihu kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya nyumba yenu, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya penye unaishi. Kwa hivyo kuna wakati mwingine jambo ikitendeka hata kwa nchi yako, kwa area yako, unasikia saa ingine Mungu anakufahamisha. Ikitendeka kwa nchi yetu unakuta Mungu anakufahamisha. Kwa hivyo wewe unasimamia Mungu duniani hii. Na sasa hiyo, kwa nini Mungu, kwa nini communication yako na Mungu iwe vizuri? Ni kwa vile unamtafuta. Maana tunapokuwa duniani lazima tuendelee na kumtafuta Mungu. Tusipomtafuta hawezi patikana. Na maandiko inatuambia kwamba tutafute Mungu wakati anapatikana. Kwa hivyo wakati wote tunapoishi, tunapoamka, tunaomba Mungu. Tunapofika jioni tunamwambia ni asante. Tunapofika masaa tunamwambia ni asante. Tunapokosa ya kukula tunamuuliza Mungu, hakuna ya kukula, Mungu tubariki. Na nikiwaambia hivyo nakumbuka kuna siku saa kama tatu hivi imeisha. Kuna siku niliamka nikaona ya kwamba mke wangu alikuwa amekuwa na shughuli shughuli mingi na alikuwa amefua, lakini nguo yenye nilikuwa nikuje nayo haikuwa safi. Lakini sasa yenye ilikuwa ni safi ni ile naendaga nayo pahali nyingine. Sasa nikasema sasa nitafanya nini? Mimi nikasema lazima niende kanisa hata kama iko hivyo. Na nikachukua longi hiyo na nikaivaa. Nikaivaa nikuja nayo, nataka nayo shamba. Nikakuja nayo, nikatoka nayo. Sasa nilipotoka penye nilitoka penye tunakuwa pale, nikatoka nikakuja hapa nikasimama. Nikasema sasa si nimemaliza kuvaa. Msichana wangu akaniambia baba, hii ndio unaenda nayo? Nikamwambia yeye. Akaniambia hapana. Siku hiyo niliponunua longi ngapi? Longi tatu. Kwa hivyo tunapofika mwisho Mungu hukuja. Lakini usikate kauli ati hutafanya kazi ya Mungu juu ya hii na hii na ile nyingine. Jitolee. Hata kama uko njaa, wewe toka enda. Mungu penye unaenda atakuonekania. Kwa hivyo tunapoishi duniani hii tunakaa vizuri, tunasimamia Mungu vilivyo. Maana tunaweza kaa tuishi na tuendelee na mwishowe tukue watu wa kuangamia. Maana katika maisha haya ya wokovu pia iko na thawabu na iko na hukumu.
Kwa hivyo ni vizuri tukae vizuri na Mungu, ndugu na dada zetu, sababu tumefundishwa, mchungaji ametufundisha saa hii Jeria kwa ofisi na kutufundisha neno la Mungu. Tuko na mafundisho kama dada yetu, ndugu yetu pale. Kwa hivyo hata tunapopanda katika hizi milima tunafundishwa na James, tujue kwamba tunatakikana kukaa na hali ya utakatifu, maana hiyo ndio kitu Mungu anatafuta. Maana Mungu hawezi kukuja kwako kama una uchafu, kama uko na dhambi umebebana nazo, kama kuna mambo ambayo inakugonga, sababu naye shetani mwingine anatugonga kila wakati. Kama umekuwa na dhambi, unagongwa kila wakati. Anasema wewe hapana, wewe hapana, ulifanya hivi na hivi. Kwa hivyo ni vizuri tukae na tukiangalia hapo tulikuwa tunasoma ni kwamba hawa watu ni wakati wa Akan. Tukiangalia tuone ni nini, Joshua 7:6. Ni wakati Joshua alisimama, alikuwa anamlilia Mungu kwa ajili ya Waisraeli, na Mungu akamwambia wewe amuka. Then Joshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hadi jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Then Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Soge hapo mbele. Joshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umewafusa watu wa hawa mto wa Yordani? Umewafusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mkono wa Amori na kutuangamiza. Laiti tu tungaliridhika kukaa ng'ambo ya Yordani. Tusoge hapo mbele. Bwana, niseme nini?
Baada ya Israeli kuwapa kisogo.
Imeisha? Imefika?
Bado
Oh.
uko 7 8.
Twende.
Soma hiyo 7 8. 7 9.
Oh, maana Wakanaani ni wenyeji wote wa nchi hii, watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Tusonge. Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Twende. Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekewa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Tukisema na tukiendelea pale, tunaona ni maneno yake. Najua tunajua haya, tumefundishwa. Alipoenda akachukua vitu ambazo hazikuwa zinatakikana alipotumwa na Mungu. Na tunaangalia kwamba anafanya wana wa Israeli waangamie, wapigwe mpaka wakageukia watu wa maadui zao wakatoroka. Sio kwa nini, ni kwa ajili ya dhambi. Tukisoma hapo mbele tutasoma, tunaona ya kwamba kuna dhambi, kuna vile alivyotenda. Kwa hivyo tunapofanya dhambi, mjue ya kwamba hata kama sasa tuko kanisani hivi, tukifanya dhambi tunaweza fanya nini, mtumishi wa Mungu aanze kulia, maana hili dhambi linabeba, tunaweza kunini pamoja sisi wote. Kama dhambi anaweza kuanza kutulilia, na Mungu anamwambia wewe unanilia na hii kanisa imefanya makosa, lakini kumbe ni mtu mmoja. Na sababu tuko pamoja, tumeshikanishwa pamoja. Hii inaitwa kanisa, this is the church. Na kanisa si ni moja, imeshikanishwa. Kwa hivyo tunapolia pamoja, tunapoombewa, kama kuna kuwa na breakthrough, kama hakuna madhambi kuna kuwa na breakthrough, kama kuna dhambi unakuta kuna tumambo tunakosa kosana. Naona? Kwa hivyo ni vizuri, na siwaambii hivi sababu najua kwamba Bwana nyinyi wenye dhambi, lakini tunafundishana, si ndio? Sisemi hivi sababu mnatenda.
Msifanye, lakini tunalainishana na pia kukumbushana. Kwa hiyo hawa watu wakafanya wana wa Israeli wapigwe na wafukuzwe na wavukishwe mto na wakaenda ng'ambo ile nyingine. Kwa hivyo tunapoendelea na siku maana tunasonga, tunaendelea na tutaendelea, na hata tunazaa na watoto tunaendelea kuzaa. Tuendelee na kuwaambia maneno ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Na pia tujue kwamba sisi ni taifa teule. Unapoonekana kwa kikundi ya watu, unaonekana wewe ni mtu wa maana, wewe si mtu kama wale wengine. Wanapooneshana vile ama wanapoongea vile wanaongea, jua ya kwamba wewe si wa aina ile, wewe si mtu kama wale. Nakumbuka kama ni jana tulikuwa tunaongea na mama mwingine penye mwenye ananipatia kibarua pale, akaniambia siku hizi watu wanaitwa State House, waende wakachukua kakitu. Nikamwambia watu lakini mimi watu wakiniita siwezi enda. Akaniambia mama ina huwezi kwenda kwa nini? Nikamwambia sasa mimi si kama wale. Hata ukimkuja akikuja pale, atuambie tukuje, mimi nikiitwa nakimbia kwanza nachukua hizo. Kamwambia mimi hata akiniita siwezi enda. Siwezi enda kuchukua hizo. Kwa nini? Sababu mimi najijua. Siwezi enda kufanya nini? Na ninakumbuka hata mama yeye anajua kuna mama pale Mtego siku nyingine nilikuwa nimekuwa kibarua nafanya kibarua pale. Akaniambia hey, kuja kwa ile nyumba kuna mtu anakuja pale anapeana kitu pale. Kuja kwanza tuchukue hiyo. Nikamwambia hiyo mimi hiyo sitaki. Akaniambia siku ile sasa tukakutana siku. Akaniambia na wewe, kwani wewe mjinga namna gani? Ni nini uko nayo? Ni nini uko nayo? Lakini si pesa niko nazo. Lakini sitaki hiyo sababu sasa ninapoingia kwa ile nimeingia kwa agano lingine. Na kwa hivyo ni vizuri tukae katika hali ya utakatifu. Na watu wakiwa kwa ile nini area wajue ya kwamba kuna mtu ambaye ameokoka. Akiwa kwa ile kampuni, nakumbuka nilikuwa nafanya kwa hii kampuni hii inaitwa SGS Baba, na walikuwa najua nimeokoka. Nakumbuka siku moja nilienda nyumbani, na nilipo nyumbani nikachelewa. Nilikuwa kuna mzuazuo nyumbani kidogo, nikaenda nikachelewa, nikakuja. Nilipokuja akaniuliza kwa nini mchana? Mimi nilienda nyumbani kukawa na shida na shida, sipeleki hivi, namwambia direct iliyotokea. Akaniambia wewe haiwezi. Sasa ikawa ikatoka hiyo. Nikakutana mkubwa mwingine. Nikawa ni penye nilikuwa nimepelekwa, nilikuwa nimelala. Nikakuja asubuhi. Nikamwambia mimi mkubwa, ulikuwa umelala? Nilikuwa nimelala mkubwa. Akaniambia sijawahi ona mwingine. Kwa hivyo wewe enda, hata hiyo hali sitakupea. Sikupea wali. Kwa hivyo ni vizuri tusimame imara na tumtetee Kristo, sababu tujue ya kwamba penye tumeitwa ni tutaishi milele na tutaishi tukimwabudu Mungu milele. Kwa hivyo ni vizuri tukae tukijua kwamba unajua sasa shida tunapokuwa nazo ni kwamba tunaogopa yenye itatokea baadaye. Na sasa hiyo uoga ndio inatakikana tutoe, ndio Mungu atuonekanie. Maybe kama singemwambia, kama ningemwambia mkubwa, unajua watu wengi walikuwa wanafanya hivi. Maana akiambiwa hata walikuwa wanafanya nini? Mwingine hata anasema ya kwamba mimi nilikuwa naomba. Mkubwa, mkubwa, mimi nilikuwa naomba. Sikuwa nalala, nilipata pesa yangu ya kuomba. Na kumbe alikuwa hiyo mambo yote ilikuwa nayo pale. Kwa hivyo ni vizuri tunapoishi tuendelee na kumsimamia Mungu, sababu Mungu ni mtakatifu. Na ni kweli, nakumbuka nilipookoka, hata kama yaani tuseme nilipookoka, na najua ni kila mmoja wetu tuko hivyo mwanzo pale, hata kama nilipoanza kuingia wokovu, katika wokovu sikuwa na furaha na sikuwa nataka kuokoka by the way, sababu mimi kwangu nilikuwa na mambo mingi ambayo nilikuwa nimebadilisha, nilikuwa baba yangu alikuwa amenipatia mambo, kwa hivyo sikuwa najisikia kama nimeweza kuwa, lakini nilipohubiriwa na nikasikia neno na nikaomba, nikaombewa, nikaanza furaha, nikaanza kuona furaha ya wokovu. Kwa hivyo katika wokovu tuna furaha mingi, kuna furaha mingi. Na Paulo alikuwa anahimiza watu kuwaambia furahini katika Bwana, sababu hakuna mahali nyingine tunaweza kufurahia, ni katika Bwana. Kwa nini? Wewe umelindwa, uko na security, unaona?
Nitaweza kuambia mambo mingi hata nilipokuwa katika hiyo kazi, mimi nikiomba nilikuwa najisikia mimi sina shida. Nikiingia kazini hivi niombe, nimwambie Mungu nimekupea hii kazi, zingira kikao hiki nini nini, mimi ninaridhika. Hata kama hiyo ni kulala hiyo nalala. Sababu sina wasiwasi, na itakapotokea jambo lolote lile, Mungu atakuamsha.
Kabisa.
Amuka. Unakuta jambo ndio hili imetokea hivi na hivi, na unakuta hakuna kitu inakuja baya. Kwa hiyo ni vizuri tukae katika hali ya uteule na utakatifu. Tunapoendelea na kusoma, tunaona tukisoma katika maandiko we walk the holy life. Tukiangalia maisha ya Samueli, tusome katika Samueli 12:1 mpaka 6. Tuangalie tujue ya kwamba kuna wale walipita mbele yetu katika hii hali na wakamaliza vizuri. Usione kama ni wewe tu. Kwa hivyo ujue kwamba hata wewe utaweza. Tukiangalia maneno ya Samueli, Samueli akimalizia, tunapojua ya kwamba kama vile niliwaambia kwamba Samueli ndiye alikuwa anatolea Wanaisraeli dhabihu na alikuwa mteule wa Mungu. Na tunamjua vizuri, tunaona vizuri za nini hata kuzaliwa kwake, alipozaliwa na Ann, tunamuona, tunaona. Kwa hivyo nasi pia tuko hivyo. Msione ati kama kuna tofauti sana. Yeye alikuwa mwanadamu kama wewe. Alizaliwa kama wewe na akategwa na Mungu kama hivyo. Kwa hivyo hata wewe unaweza. Kwa hiyo ukisoma pale 6 hapo inasema hivi, kisha Samuel akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika haya yote mlioniambia, nami nimetawaza ufalme juu yenu. Samuel said to all, basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi tena. Tazameni wana wangu wako pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Tusome hapo mbele. Nami ndipo hapa basi nimeshuhudia mbele za Bwana na mbele ya masihi wake, nilitoa ng'ombe wa nani, au nilitoa punda wa nani, au ni nani niliye mdhulumu, ni nani niliye muonea, au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa, nilipofuze macho, nami nitawarudishia ninyi. Hapa anasema kwamba yeye sasa amemaliza kazi, na sasa anamwambia ndani yenu ni nani ambaye nimeitisha ng'ombe yake, ni nani nimeitisha kondoo yake, ni nani niliitisha kitu yake ili nimhudumie, sababu alikuwa mhuduma. Angeitisha alikuwa na haki. Alikuwa na haki ya kusema wewe nenda uniletee ng'ombe kadhaa, nenda uniletee mbuzi kadhaa, lakini hakuna. Wakasema wote hakuna. Kwa hivyo tujue kwamba safari hii si mambo ngumu mbele ya Mungu, na tujue kwamba kuokoka si kitu hivi hivi. Maana niliwaambia kwamba sisi ni taifa kama vile ni taifa ambaye ni teule, na tujue kwamba ni tuishi maisha ya utakatifu. Mara nyingine tunajiingilia sana, na kuna wakati mwingine tunaingia kama tunakaa kama wa ulimwengu, unaona? Na ni vizuri sababu Mungu akiamua kukuinua ni kama vile ndugu yetu alituhubiria kuhusu nini hizi vitu zilizokula nini, alitusomea katika Yoeli ya kwamba zilizokuliwa Mungu atakuja kurejesha. Na ujue ya kwamba hata zilipokuliwa hazikukuliwa ni juu ya dhambi, sababu Mungu hawezi kuachilia kama hakuna makosa. Ili tuangamie, tunaangamia juu ya dhambi. Ili tuteseke, tunateseka juu ya nini? Dhambi. Kwa hivyo Mungu hawezi kutuachilia kamwe. Lakini tunapoingia pale Mungu anasema atakuja kufanya nini? Kuturejesha. Ni vizuri, Mungu ni wa neema mingi. Anakuja tu anaturejesha hapa, ama wakati mwingine tumepotea, na ndiposa lazima maandiko yanasema kwamba tukisema hatuna dhambi tumekosea. Tukisema dhambi haimo ndani yetu, maana kuna neema mingi ndani ya Mungu huyu. Kwa hivyo ni vizuri hata kama iko hivyo tuzingatie utakatifu na uteua, maana hii vitu ndio sasa inalithi, ndio inalithi mbinguni.
Kama hatuna hayo, mbinguni hatutafika. Kwa hiyo tuendelee na kuzingatia Mungu na tukimwabudu, tukijua kwamba yeye ni wa neema mingi na ataenda kuturehemu hata kama kuna nini. Kama ulikuwa umepotea, najua dunia tuna shida mingi. Kama hivyo niwaambia kwamba nakumbuka siku moja hata nilipelekwa pale, nilikuwa katika hiyo kazi, nikapelekwa hapa Impala. Tukaenda pale, tulikuwa na mkubwa wangu na tulikuwa hapo kwa gate. Sasa tulikuwa kwa gate, tulikuwa na mchezo. Sasa unakuta vijana wanataka kukuhoga. Wanakuja na kitu wanakuambia shika. Mimi tulikuwa na ule tulikuwa naye pale, tulikuwa na mbili na mkubwa wetu pale alikuwa nyuma yetu, na pia polisi walikuwa hapa mbele. Akamwambia mimi hapana, usiingie hapa. Mwenye tulikuwa naye akaniambia, wewe ni Mkikuyu wa wapi? Wewe ni Mkikuyu wa jina gani? Akamwambia leteni. Wakafanya nini? Sisemi sina dhambi, ama sisemi ati sijakosei. Aliposa kila wakati unaenda tukifanya nini? Tukiomba, kwa sababu dhambi ni za aina mingi. Unaweza kukosa hata ukifikiria. Kwa hivyo Bwana atusaidie sana sana katika maisha yetu, tuzingatie uteula na utakatifu. Maana hizi vitu ndio tumeitiwa. Maana Mungu ni mwema na anatupenda zaidi ya kwamba mpaka tumalize hapa mpaka mbinguni, si hapa tu, mpaka mbinguni. Na tutafurahi pamoja tutakapoonana, tujue ya kwamba huyu tulikuwa naye. Na nikamwambia sasa, niliona kuna huyo mzee tulikuwa naye nilipookoka, na nikaona maisha yake ya mwisho iliingia baridi. Naomba Mungu atusaidie tuwe na moto hata tunapokuwa nini uzeeni. Naona tusiwe baridi alafu mambo yaanze kufanyika ukiangalia, ama uanze wewe mwenyewe kuingia kwa mambo kwa dhambi. Kwa nini? Sababu umekuwa baridi. Unajua ukishakuwa baridi hakuna kitu unaongeaga, wewe unanyamaza tu sababu umetulia. Unaona? Kwa hivyo Mungu atusaidie tuikiwa kwamba sisi tunangojewa kwa mambo mingi. Ni mambo mingi ambayo yanatungoja. Tukisoma katika kitabu cha Ephesians 6 kuanzia 10 hapo mpaka 14. Sitawaambia mambo mingi, niwaambia tuone kukumbushana, sababu tunajua tumefundishwa mambo mingi na pia tutaendelea, maana nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tusonge hapo. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mfalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio Kristo ambaye tuko naye. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mkisha kutimiza haya yote, ni vizuri. Kuna maandiko hapa inasema, hata inasema ya kwamba kuhusu inaongea kuhusu hizo silaha. Ni vizuri tusimame imara katika neno la Mungu, tukijua kwamba tuko na msaada ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ndiye hutusaidia. Hatuwezi bila yeye. Kama Roho Mtakatifu, na ndiposa unaona tunamtafuta kila wakati. Kama sio hivyo hatutaweza. Maana kama siku hizi kuna mambo mingi na hasa iko hewani ambaye inatuzingira, ambaye inatupinga kama Wakristo ni mingi sana. Hata wakati mwingine ukicheza unaweza changanyikiwa juu sasa mambo ni mingi. Hata wengine siku hizi kuna wengine waombi juu sasa wamepigwa mpaka wameona hata maombi ukienda kuomba unasikia usingizi. Lakini tuko na bishop hapa ataendelea kutuombea. Na pia endelea na kuamini Mungu, maana unajua ni kweli sisi ni washindi na ni lazima tulinde ufalme wa mbinguni, iwe nini ama iwe nini. Kwa nini? Maana tumelipiwa damu ya Yesu Kristo ambaye ni damu ya mwana wa Mungu.
Hakuna kitu itatupiga kuomba. Kama sio hivyo, usikae ati sababu mbingu kumekunili, yaani unajaribu kuomba kunashindikana, alafu wewe useme mimi hata sitaomba tena. Sasa umekuwa nini? Ukikaa hivyo sasa naye na lazima nini? Lazima communication yenu na Mungu iwe wakati wote. Ikikosa mara moja adui anaingia. Na anaingia wewe mwenyewe ndiye atatesa watoto wako, mambo kama yale. Utasikia mambo zingine zimeanza kufanyika na unashindwa nini. Kuna wakati niliwaelezea hapa kuhusu na wakati nilipokuwa nimegojeka, na nikawaelezea nilipogojeka siku hiyo, kuna jambo nakumbuka vizuri ilitendeka, na mimi nikashindwa. Sasa kuna jambo ambalo, kuna kitu ambacho nilikuwa nifanye lakini sikuifanya. Sasa ndio hiyo sasa mwanya ukapatikana. Kwa sababu shetani huyo amefanya chua. Na mimi nikiamka asubuhi ninasikia hapana, hata kazi huwezi enda. Sasa ile kitu utafanya ni hospitali. Na nikawaelezea nilipoenda kuona daktari akaniambia hapa usipotoa 2000 haiwezekani. Na by the way kulikuwa nifanye, kuna kitu ilikuwa nifanye hapa kanisani. Sikufanya. Ni vizuri niwaelezee. Sasa mimi kaambia sasa hapa usipotoa 2000 haifanyi nini? Hauwezi. Nikamwambia 2000, 2000 mimi sina. Una ngapi? Kamwambia niko na 1000. Basi akaniambia niko na 1000. Akaniambia hapana, basi toa 800. Hapa kabla. Na wakati ule nilikuwa nimeenda kale nikakuta kumefungwa, ndio nikakuja nikiangalia angalia penye ninaweza, kwa sababu ninaumwa. Haya basi nikampatia hiyo 800 na nikafanya nini, nikapewa dawa. Nikaenda kwangu nyumbani nikameza hizo dawa na nikaomba Mungu msamaha. Na tuseme hiyo kitu ilikuwa isidi, ingesidi hiyo ugonjwa ingeendelea kulingana lakini ilifika hapo na ikafika hapo na ikaisha hivyo. Kwa hivyo tunapojiachilia, tunapokaa tu hivyo, wewe unakaa tu unaona kama ni mchezo, lakini unasikia kitu imekuja na unaanza kupigana naye, na mengine kitu ambayo itakaa muda kabla ishe, itachukua muda. Kwa hivyo Mungu atusaidie wakati wote, tutafute uhusiano wetu na Mungu, communication wakati wote. Mungu nisaidie, Mungu nibariki, Mungu ni... Na unaposema maneno ya baraka, ngojea, sababu Mungu anakuja wakati unaofaa. Usikimbie, maana mimi nimeishi katika maisha haya ya wokovu, sababu si mimi si wajana wokovu, katika wokovu, na ninajua Mungu hukuja. Unapomuita hakika yale unaomba hayatakosa kutimia, lazima atakuja kukutimizia. Kwa hiyo ni vizuri tumungojee Mungu wakati wote, tukijua kwamba atakuja kutusaidia, na sababu yeye si kama wewe ama si kama bishop. Ujue yeye dunia yote inamtazama. Mambo yote unapoangalia, Mungu ni mwenye haki, na wakati mwingine anakutarajia pahali ingine. Kama saa hii tunafundishwa maneno ya hizi, tunafundishwa hizi milima, na ni kweli tunapopanda unaona ya kwamba katika milima zile ni vizuri, sababu sasa ndio tunaenda tukifungua mawazo yetu. Wakati mwingine tulipofundishwa, wale watufundisha mwanzo walitufundisha mambo ambayo ni kidogo ya Mungu, lakini sasa ndio tunaenda tukipanua mawazo yetu ili tuweze kufanya. Kwa hivyo wale walijua mbele wako mbele yetu, tuko nyuma, lakini hata hivyo ni vizuri tujue kwamba Mungu ni Mungu wa wale na wetu pia, na tunapoendelea na kujua Mungu ataendelea kutubariki na kusaidia. Nilipokuwa nakumbuka wakati Bishop alikuwa anatuambia kuhusu pale nini hizi za nchi za ng'ambo, ya kwamba kanisa ni kama zilifungwa, na alikuwa anatuhubiria akatuambia atatubariki. Kuna nini ilipo, kuna wakati akatoa kama unabii akasema ya kwamba Mungu atatubariki na ataturejesha, na akasema ya kwamba tutakuwa tukituma watu wetu kwa hapa kwenda kuhubiri wapi? Sasa ndio nikasema kwa moyo wangu, sasa wale unakuta, unajua kanisa mingi zimesapotiwa na hawa watu wa nje. Ndio wametoa pesa, wamefadhili kanisa muda mrefu. Sasa ndio hawa wameanguka. Hawana haja na kanisa. Juu ya na akatuambia ni kubarikiwa. Na si mimi na wewe saa hii tunaomba kubarikiwa, ama sio hivyo?
Kwa hivyo Mungu atusaidie, sababu tunaweza kuinuka. Na hivyo alituambia ni vizuri, tunaweza. Je, wewe ukianza kuweka mamilioni kwa mfuko, utamhudumia Mungu? Utamwabudu Mungu? Ziwezi kwa mfuko. Utamhudumia Mungu? Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ndio yenyewe Mungu ni mwema. Wakati mwingine anaweza kukuweka tu jambo lile ya kuweka tu akuweke hivyo, akuweke hivyo ukiwa na kusudi. Ama ndio uendelee na kumwabudu, maana anajua wewe akikupandisha kiasi umepotea. Umepotea. Kwa hivyo anaweza kuweka wewe lia tu ukimshukuru. Lia ukimshukuru. Lakini ndio unaona wakati mwingine kuna wale huwa wanabarikiwa wakiwa wazee. Sasa hiyo wamezeeka, ndio unaona unabariki. Kwa nini? Sababu akili imetulia. Imetulia. Lakini unapokuwa katika ujana unakuta umefanya nini? Sasa unakuta unaona sasa tukiangalia tusome katika nini tuone Timothy, 2 Timothy 4:6-9. Tuone maneno ya tunasoma ya kwamba kuna wale walipitia kwa njia hizi na wakapita vizuri na hakika wakamaliza vizuri. Tujue kwamba hata tunapolia si hatulii, tunalia na Mungu anakuja, ama sivyo? Tunalia na Mungu anakuja. Mungu hapa iko hivi, anakuja. Hata kama anakuweka tu hudumu. Kwa hivyo wacheni tusome hapa ndani Paulo. Haya, jitahidini uwezavyo kuja kwangu. Maana nimesema Timothy, 2 Timothy 4:6-9. 4:6-9. 4:9, 4:6-9. Kwa maana mimi sasa namiminwa kama tambiko, na wakati wa kuondoka kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumarisha, nimeumarisha, amani nimeilinda.
Imani nimeilinda.
Amani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji la haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Naona tufike pahali kama pale, Mungu atusaidie na tutafika.
Amen.
Si gumu, si huko tangu uokoke mpaka wa leo, si huko. Kwa hivyo hata pale utafika. Amini hivyo, Mungu huyu ni mwenye haki. Na uzuri ni kwamba siku hizi tuko na hiyo grace of God na inatusaidia. Kwa hivyo ni Paulo anasema kwamba amepiga vita vizuri na sasa anaelekea. Anasema ya kwamba anaenda kuvikwa taji ya kazi yenye alifanya. Na tukiangalia Paulo kutoka mwito wake penye aliitiwa, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaua watu wa Mungu. Maybe hakuwa kama wewe, ama saa ingine hata kama sijui nayo ilikuwa namna gani, alikuwa mwenye dhambi kama wewe, lakini alipoitwa akakuja akamtumikia Mungu kiwango ya kwamba akafika kiwango ya kwamba sasa anataka kuelekea na anasema sasa, mimi ninaenda, na anaambia wateule wako, anaambia wateule hao wengine, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, amani nimeilinda, ama imani nimeilinda. Amelinda imani. Ni vizuri tushikilie imani hii, tuendelee na kumtetea Kristo popote tunapoenda. Hiyo ndio kitu ambayo imetusumbua, maana hatuongei, tumetulia. Kwa nini? Tumefunikwa na mambo. Naona sababu unaona ya kwamba maybe unaangalia unaona saa ingine ile kitu nakulaga pale, hii ukisema haitatoka. Ama saa ingine utachukiwa. Unaona? Kwa hivyo Tutetee imani ya Kristo, na hakika mwisho tutafuna. Na tunapokuwa duniani hii hata hatutaudhamia hivyo, na ndiposa sasa hata jambo likitokea utaitwa mwambie, hey, kuja hapa natakikana wewe utasema nini hapa? Niseme yeye nini? Usiseme kama yale wale wengine wanasema, vile wanasema vile wale wengine wanasema. Kwa hivyo tuwe tofauti tunapoenda katika safari zetu, tunapokaa katika manyumba yetu, tuwe tofauti na wengine, ili nao wengine watamani mienendo yetu ama maisha yetu. Kuna ndugu zetu, kuna ndugu zangu, kuna dada zangu. Example kama saa hii ndugu yangu mmoja hajaokoka na anatakikana aokoke, lazima angalie tabia zetu, angalie usemi wetu, angalie, asikie vile mnaongea, aone vitendo, na pia upendo mwingi uwe ndani yetu, tumpende pia, maana tusione ya kwamba tumeridhika ati sababu sasa wewe umeokoka, wewe umeridhika. Hapana, wacha tukae tukijua kwamba hii ufalme ni wetu na watu wetu, na ndiposa tuletee. Nakumbuka dada wetu Mama Jeli siku ingine tulikuwa katika ushirika tunaomba, na tuombee, na tuombee fulani, unaona na tunamuombea, unaona hata tunapokuwa ndugu zako wako wameokoka wakati ule wa kitambo ile, na Mungu aliwasaidia kwa kupitia kwa maombi. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya, tusikae kama tumeridhika na tusikae baridi, tuamke tufanye kazi ya Mungu. Naye Mungu huyu hakika tutafika kama Paulo, na tunasema ya kwamba tumepiga vita vizuri na imani tumeisimamia, na sasa tunaenda kupigwa taji na itakuwa furaha yetu. Mungu asaidie, awasaidie sana katika jambo lile. Nilikuwa nasema ya kwamba ule nilikuwa nasema hakuwa mtu wa 94 hapa, hakuwa na 97 na maombi yetu wewe wa lini? Na kama unakumbuka tulikuwa naye katika ushirika kitambo ile. Wewe wa lini? Basi Bwana awabariki na watende mema.